Kwa nini mimi nakwambia Mungu naye mwabudu anaitwa Yesu Kristo? Kwa sababu tumeshajua ya kwamba duniani kuna miungu mingi.
Amen.
Ndio maana kwenye Zaburi ya 81 mstari wa 9 anasema usiwe na Mungu mgeni ndani yako wala usimsujudie Mungu mwingine. Maana yake kuna miungu wengi na wana majina yake.
Amen.
Twende tusome Yohana 1, Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 14.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
Kwa Mungu
Huyu neno alikuwa nani?
alikuwa Mungu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini mstari ule wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili. Jamani, nani alifanyika mwili? Nani alifanyika mwili?
Yesu Kristo.
Nani alifanyika mwili?
Yesu Kristo.
Na pale mwanzoni tumesoma hapo mwanzo kulikuwako na neno. Maanake hapo mwanzo kulikuwako na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema naye Yesu Kristo alikuwako kwa Mungu, naye Yesu Kristo alikuwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Twende Yohana 14 mstari wa 6 na wa 9. Yohana 14 mstari wa 6 mpaka ule wa 9.
Yohana sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Sorry. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na nani?
Na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Tangu sasa mnamjua tena mmefanya nini?
Mmemwona. Filipo akamwambia Bwana Yesu,
Filipo akamwambia Bwana Yesu,
utuonyeshe Baba, yatutosha.
tuonyeshe baba yako. Maana kila saa Yesu alikuwa anasema naenda kwa baba, naenda kwa baba. Kwa hiyo ikafika mahali Filipo akamwambia imetosha, tumechoka, tuonyeshe wewe baba yako. Hebu tusikie Yesu alisema nini.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
mimi nimekuwapa pamoja nanyi siku hizi zote,
wewe usinijue Filipo?
wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anajifunua kwa wanafunzi wake ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anajifunua kwa wanafunzi wake ya kwamba yeye ni nani?
Ni Mungu
Ni Mungu. Na ndio maana anamwambia Filipo, anamwambia umetuchosha kila siku, kila siku unatuambia habari ya Baba, naenda kwa Baba, naenda kwa Baba, tuonyeshe baba yako. Lakini tunaona Yesu anamwambia Filipo, nimekuwapo na ninyi siku hizi zote, wewe Filipo usinijue. Anasema aliyeniona mimi ameniona nani?
Baba.
Aliyeniona mimi ameniona nani? Amemwona nani? Alafu anawaambia mnamjua tena mmemwona. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Maana yake ni nini? Yesu ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu
Yesu ni Mungu. Na hili limejificha kwa watu wengi. Ndio maana watu wameweka miungu watatu, wameweka nafsi tatu. Lakini ukisoma Biblia vizuri utaona pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kwenye uumbaji, wakati Yesu anaumba mwanadamu, anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
wetu.
Hivi nikuulize, kama wewe ni mfano wa Mungu, kuna nafsi ngapi?
Una nafsi ngapi? Una nafsi ngapi? Sasa hizi nafsi tatu watu wanazosema zinatoka wapi? Kwa sababu kama tuna mfano na sura ya Mungu, maanake Mungu wetu ana nafsi moja.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo kwenye madhabahu ya uzima na amani, sisi tunaabudu Mungu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Amen.